Upendo ndio uliomkamata mwanadamu wa sasa. Maana Biblia toka zamani tunasema huyu mpinga Kristo atakuja na nini? Na panga. Anakuuliza chagua Mungu au shetani. Ukimchagua Mungu unakatwa kichwa. Ukimchagua shetani unawekwa ile alama 66. Wewe ni wa kwake, uko salama. Sasa wale watu sasa hivi, mwanadamu huyu wa sasa hivi ni baunsa. Mimi wakija hao na mapanga waseme chagua Mungu au shetani, nitasema nachagua Mungu na hawatanifanya chochote. Hawatanifanya chochote. Ni mabaunsa watu wa sasa hivi, ni mabaunsa. Kwa wale watu na wao hawaji na tekniki zile. Nimesema maandiko ya zamani na sasa tofauti. Mwanadamu huyu wa sasa ukitaka umpate, njoo kwa upendo. Unampata kwa upendo. Watu wanakuja kwa mikopo, tunakopesha limited, tunakopesha vitenge. Nani hataki hivyo? Tena bila riba, wanakuambia. Tunakopesha pesa, unalipa ndani ya, yaani ukikopa shilingi 300,000 unalipa ndani ya mwezi mmoja mpaka miwili, alafu bila riba. Wewe ujiulizi tu, na lini cha bure, lini kuna cha bure, lini? Wale watu kuna kitu wamekiseti, na ndio maana hawachukui kila mtu. Wanaangalia huyu sawa, huyu sawa, huyu sawa. Yana macho yale madude, yana macho wale watu wanaona. Nikwambie kitu. Wewe ukifanya kosa, unafanya dhambi, unasema hapa hakuna naye niona. Hakuna naye niona. Hapa hakuna naye niona. Ha? We unajidanganya. Wanakuona ila wewe ndio hujawaona. Maana wewe ukisema jamani hakuwepo mtu, hakuna aliyeniona, wewe ndio hukuwaona. Maana Biblia inasema Mungu aliumba viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa visivyoonekana ni mashahidi wa kosa unalolifanya. Kwa ukifanya kosa lolote wanakuona, ila wewe ndio hujawaona. Haleluya. Tunajidanganya sana eti nilikuwa peke yangu. Hata mimi ilinitokea, nakupa ushuhuda. Ilikuwa saa 7 usiku miaka mingi iliyopita. Nilikuwa katikati ya kimsitu cha mahindi. Kuna kosa nilikuwa nalifanya pale ambalo Mungu hapendi. Haleluya. Nikashangaa. Saa 7 usiku nasema hapo. Yako mitaani, sokoni, wanasema mwana wa Mwakatoga iko basusi abapafi bake. Ah, Kinyakyusa hamjui. Mtoto wa Mwakatoga huyu anawadhalilisha wazazi wake. Ni mtoto wa watumishi. Mamangu mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT, yuko Igurusi pale. Igurusi kati. Anazungumza pale. Ndipo anapozijenga mbingu na nchi. Akasema nilikuwa peke yangu saa 7 usiku. Hamna mtu aliniona na hatukupishana na mtu yoyote. Wamejuaje? Wamejuaje? Kumbe mimi ndio sikuwaona, ila wao waliniona. Kwa Mungu ameweka vishahidi vingi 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 vingi. Usifanye jambo kwa kujificha. Unapoliweka wazi, tutajua pa kukusaidia. Tutajua pa kuingilia ili tukusaidie utokee hapa. Kwa kosa hili, tokea hapa, pita hapa, tutakaa na wewe, tutakufundisha neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kibiblia kuko hivi. Ukifanya kosa kwa kutarajia au kwa kusudi. Tena ukifanya kosa bila kukusudia, zote ni dhambi. Futa lile neno mnasema kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Futa hilo neno. Sema hivi, kufanya kosa ni kosa, ila kurudia kosa ni kosa zaidi. Maana lile kosa la mwanzo halijaharibu chungu, enda kwenye kapasuka ba mama. Mtoto kama amepunja chungu, bahati mbaya ni kosa lile. Chungu kimepasuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi wanafunzi kazeni buti. Kuna majaribu sana ndani ya Kristo. Kila utakachokiona kinyume na wazo lako ndani ya Kristo au ndani ya kumjua Mungu, sema ni shetani, ni adui. Sitaacha, nitasimama na Mungu. Mwambie Mungu nitie nguvu. Wote nilioanza nao mimi kule, wote waliishia njiani. Wengine walifiwa na watoto, wengine wakaibiwa, wengine walikutwa na hiki, waliishia hapo. Mimi nikasema Mungu nakujua. Mimi mwenyewe yalinikuta ya kutisha. Tena yaliyonikuta mimi yanazidi ya yale yaliyonikuta mimi. Lakini nikamjua kwamba Mungu we, simama na mimi. Bila wewe mimi siwezi.
Shetani anajua kwamba naenda kumfanya nini siku za usoni. Anajua. Ndio maana analeta hiki, analeta na hiki, analeta na hiki. Nataka kushinda. Maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kwa lazima tuvumilie. Wanafunzi ndani ya kanisa, tafuteni Mungu, someni neno la Mungu. Nani anasoma Biblia mtiririko? Mimi naweza kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka sura ya 11 bila kuangalia Biblia. Mimi naweza. Naweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya 10 bila kuangalia Biblia, naweza. Naweza kuelezea Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikakuchorea hapa kwa sekunde. Ilianzia hapa, ikafuata hapa, ikafuata hapa, ikafuata hapa, ikamalizikia. Naweza kukuchorea. Sio rahisi. Kwa sekunde na kuchorea. Na kuchorea maisha yote ya Adamu. Alipoanza, alipopita, alipoishia. Naanza kukuchorea maisha yote ya Nuhu. Alipoanza, alipofanya, alipoishia. Naweza kuchorea maisha yote ya Abraham. Alipoanza, alipopita, alipoishia. Naweza kuchorea maisha yote ya Musa. Alipoanza, alipopita, alipoishia. Naweza kuchorea maisha yote ya nani? Ya Yoshua. Alipoanza, alipopita, alipoishia. Naweza kuchorea maisha yote ya Yohana Mbatizaji, mchungaji wa sita. Alipoanza, alipopita, alipoishia. Aliishia njiani yeye. Akaja Yesu mwenyewe, akazaliwa kwetu. Yesu mwenyewe akazaliwa kwetu. Yesu ni mchungaji wa ngapi? Wa sita. Wa saba. Maana Yohana ni wa sita. Yesu ni mchungaji wa saba. Maana Yohana alikuwa anaandaa njia ya Yesu kwamba yupo yeye ajaye, sistahili hata kulegeza gidamu za nini? Za kiatu chake. Yupo yeye ajaye. Yeye ambaye ana mamlaka ya kubatiza kwa Roho na moto. Ubatizo wa moto ni ubatizo wa kumpeleka mtu jehanamu aliyekataa neno. Ubatizo wa neno wa Roho Mtakatifu ni ubatizo wa neno. Haleluya. Kwa aliyepewa mamlaka ya kubatiza mtu kwa neno la Mungu au kwa Roho Mtakatifu, maana yake neno la Mungu, na kwa moto ambao ni jehanamu, ni Yesu. Sisi hatuna nguvu hiyo. Sisi tunaisha kubatiza kwa maji. Tunawabatiza watu kwa maji. Tunawabatiza watu kwa maji, alafu tunasema yupo yeye ajaye. Kwa baadaye mchungaji wa saba akawa ni nani? Akawa ni Yesu. Yesu naye tukamuua. Nani ameshika hatamu ya kusema Yesu atarudi? Maana Yesu tulivyomuua siku ya tatu akafufuka, afa akaondoka kapa, ameenda kutuandalia makao. Sasa bado sisi tunamtaja Yesu, tumerudi kwa Yohana. Kwa mchungaji wetu sisi ni Yohana wa pili au Yohana mpya, ambaye ile hatamu au yale mazungumzo alikuwa anazungumza Yohana na watu, ndio mchungaji wetu anayasema leo, yupo yeye ambaye ajaye. Yupo ajaye. Nataka nikupe kamuhtasari kidogo. Sikiza vizuri baba. Nataka nikupe kamuhtasari kidogo. Yohana Mbatizaji anasifiwa sana na Yesu. Kwenye Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Yesu amemsifia sana Yohana kwa kazi nzuri aliyoifanya Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji, nataka nikupe siri. Kosa alilofanya, alifanya kosa kubwa sana ambalo nawaombea wachungaji wa sasa wasije wakafanya kosa kama lile. Maana Yohana huyu Yohana huyu Mbatizaji, nataka nikwambie kosa alilofanya. Anasema yupo ajaye. Vipi Yohana hakujua kwamba Mungu amekuja? Yesu amekuja? Alijua. Maana anasema utakayembatiza njiwa atashuka mabegani mwake. Hakujua. Tena alizijua ishara nyingi kwamba huyu ndio huyo aliyekuja, ni Mungu amekuja. Lakini akabeza, akadharau. Maana wakati anasema yupo anayekuja, ingetakiwa alipofika yeye kazi yake ishie hapo. Akabaki na lile kundi. Ile kundi ambalo analikusanya kwamba wanamsubiri Yesu. Yesu alipofika ingetakiwa yeye pamoja na lile kundi wajikabidhi kwa Yesu. Akabaki na lile kundi. Kwa nini alibaki nalo? Biblia inasema ile taa, ile nuru iliyokuwa ndani ya Yohana, Mungu akaiondoa. Yohana akawa mkavu, akawa mtupu. Hana chochote tena cha kimungu. Kaanza kuingilia mamlaka za kifalme. Mtu haruhusiwi kurithi mke wa ndugu yake. Zile falme zikashangaa. Unajua kila mtu na Mungu wake. Zile falme zikaanza kushangaa. Huyu mtu siku zote anahubiri neno vizuri kwa upande wake, leo anaingilia vya kwetu. Nini kimempata? Wakakamata, wakamweka ndani. Kumbe katika ulimwengu wa roho ile nuru ya Yohana Mungu ameiondoa. Maana wanafunzi wa Yohana Mbatizaji ni wawili tu waliomfuata Yesu, ni Andrea na nani? Na Filipo. Andrea na Filipo. Na wenyewe sio Yohana amesema nendeni kwa Yesu. Ni wao tu walikutana na neema ya Kristo katika pita pita. Mmoja Yesu amekaa kwenye kivuli cha mti. Akasema Bwana, Yesu akasema Bwana, wewe na Filipo nifuate, nifuate mimi. Tena sehemu anapita akakuta Andrew na ndugu yake nani? Petro. Hey, nifuateni mimi. Vipi, ni Yohana amewatuma waende kwa Yesu au ni neema iliyowapata wao njiani?
Kwa Yohana lile kundi akabaki nalo, wakakamata wakaweka gerezani. Gerezani kule wakati wanafunzi wake wanaenda kumuona Yohana, akasema nenda mkamuulize ni yeye au sio yeye. Wakatoka wanafunzi wake wakaenda kumuuliza Yesu, Bwana, tumetumwa na Yohana Mbatizaji huko gerezani, amesema tuje tuulizie kama ni wewe, wewe ndiye. Akasema mkamwambie vipofu wanaona tena, viziwi wanasikia tena, viwete wanatembea tena. Hivi sio kiburi? Hakujua kwamba ni mwana wa Mungu amekuja, hakujua. Kwa nini bado amesimama na misimamo ile ile ya ukaidi? Kwa ile nuru ndani yake haipo mpaka kukatwa kichwa. Hata kichwa aliyekatwa, ina maana sio wale waliomkata, ni Mungu mwenyewe kuondoa ili siri, ili uharibifu usiendelee au Mungu asiendelee kutukanwa kupitia yeye. Kwa akawaishwa, kakatwa kichwa. Sasa kazi ya Mungu haijaisha. Haijaisha. Yesu tayari yupo, haijaisha. Yesu tukamuua. Lakini kazi ya Mungu haijaisha. Tunafanyaje? Mungu amemteua mchungaji wetu sasa. Amemteua yeye ndio. Badala ya Mungu awe yeye sasa, tupate stahiki zetu katika mwili na katika roho kupitia yeye. Haleluya. Maana yangu mimi iko hivi. Kwa nini nasema mchungaji? Mchungaji usimnyoshe kidole. Kwa nini nasema mchungaji ndio Mungu mwenyewe? Ni Biblia inasema. Biblia inasema Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu alilituma. Kulikuwa kwa neno, sio? Na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Ina maana lile neno Mungu alilituma kwenye tumbo la Mariamu azaliwe mtoto mwanaume Yesu Kristo au Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa huyu Mungu tena hiyo Yohana 1 mstari wa 14 anasema akafanyika mwili. Ile roho, yule roho akafanyika mwili. Maana yake roho peke yake haitoshi. Ili Mungu afanye kazi na wewe lazima awe mwili. Akafanyika mwili akakaa kwenu. Kwa amefanyika mwili wa mchungaji wetu amekaa kwake. Hatujui, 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 hatujui. Ukimfanyia mchungaji wako umefanya na Mungu kibaya moja kwa moja. Ukimpokea mchungaji wako, maana anasema awapokeae ninyi anipokea mimi niliyewatuma, awakataae ninyi anikataa mimi niliyewatuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiki tunachokizungumza maana ndio vitu ambavyo tunataka tuvijue, tuijue misingi yetu ya imani na tujue Mungu ametuitia nini ndani ya kanisa. Leo tunakuja peke yako, unakuja peke yako, kesho peke yako, kesho kutwa peke yako. Kanisa hili ni kubwa, tuongezeke, vile vitu vikaliwe na watu. Unatoka kwako huko peke yako, kesho peke yako, kesho kutwa peke yako. Ina maana wameokoka wote kwako. Kama wameokoka wote, jina la Bwana libarikiwe. Kama wote wameokoka, jina la Bwana libarikiwe. Hatuna DJ pale. Hapa kuna mtu akitika akae kwenye kiti hapa. Wewe mama, hauna jirani yako nyumbani? Wewe binti, huna rafiki yako wa kiume nyumbani kule? Mwambie njoo amwabudu Mungu. Mwambie kuna kazi yako kule. Tena usimwambie kichwa kichwa, mwambie hivi. Nenda kwanza chumbani kwako, mwambie Mungu, natamani kaka Robert. Hatuna fundi mitambo pale. Natamani kaka Robert yule aokoke, Mungu akujue wewe. Sasa mimi naenda kwake. Kwa ninapoenda kwake, wewe ukawe sauti yake. Unaenda kwa kaka Robert, kwa Mungu umeshamwambia ataenda kwa kaka Robert. Nakukaribisha ibadani Jumapili. Huyo ni wako. Yaani ukimpata huyo manake ni tunda lako. Wewe utapata thawabu wewe. Yaani Mungu atakulipa maana umeonyesha ushirikiano. Mungu akisema pendaneni, Mungu akisema upendo, maana yake anamaanisha upendo ni upi? Kumkaribisha Mungu mtu nyumbani kwa Bwana. Kumwalika mtu katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Tena ni lazima. Kesho nakuja peke yako. Kuna kanisa moja nilienda nikasema nakuamrisha, tena nakuamrisha ukafanye hiki. Kama haitawezekana basi tutakuwa na mashaka na wokovu wako. Nilipisha watu kadhaa mbele nikasema nataka kile, nataka ndani ya mwezi mmoja wewe ulete mmoja na ulete mmoja na ulete mmoja na ulete mmoja na ulete mmoja. Ikishindikana sana basi miezi miwili nakupa. Ulete mtu mmoja. Huko unakotoka wameokoka wote? Akasema a a. Majirani zako wameokoka wote? A a. Sasa mbona unakuja peke yako? Huwaonee uchungu. Hutamani wawe kama wewe. Tukiwa na uchungu huo, kanisa litapanua hili. Tutaliongezea, litafika kule. Toa majirani wote, tutakuwa wakubwa. Haleluya. Tutazitengeneza na mbingu zingine. Kwa zile mbingu ambazo zinazungumza, kuna mbingu zingine umezifariji wewe. Kuna wachungaji wengine umewatengeneza. Tukisema mbingu, nimesema ni wachungaji. Manake wachungaji umewatengeneza wewe, uliwapelekea neno, ukawaambia uzuri wa Kristo, baadaye pasipo wewe kujua wamefungwa makanisa Mbozi. Ni wewe umesababisha. Wamefungwa makanisa Iringa, ni wewe umesababisha. Ni mbingu zinaongezeka, zinaongezeka, zinaongezeka. Kwa Mungu anaanza kufanya kazi kwa nguvu.
Unakuta mtu anasema, Mungu anasema pana kazi nyingi lakini watenda kazi ni wachache. Sasa unaanza kujiuliza kivipi? Kwa Mungu anataka kufanya kazi na wewe, ila wewe hutaki. Ndio maana nakukumbusha, anasema pana kazi nyingi lakini watenda kazi ni wachache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu Mungu anasema akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa tunaishi na Mungu reality. Tunaishi na Mungu katika mwili. Kwa huyu Mungu katika mwili sasa. Leo mimi niko mwilini. Leo nazungumza hapa, sauti yangu inapasuka. Nikirudi nyumbani kuta nimerudi na kikohozi. Hii ni raha hii. Lakini Mungu ananitumia mwili huu. Maana anasema ni hekalu la nani? La Mungu. Haleluya. Kwa hekalu lake yupo kulitumia sasa. Kwa ina maana ninachokifanya hapa ni maumivu, mwili wangu unateseka. Lakini ile roho ya Mungu ambayo iko ndani yangu uko kuisikiliza. Umeitii, umeiheshimu, umekaa chini, unamsikiliza.